Amani na utajiri vitapatikana nyumbani mwake, na ukarimu wake utadumu milele.
Katika hali ya kufa na kuitilia uzima kwa nguvu yake Roho anayekaa ndani yenu. Neno la Bwana.
Pamoja nasi kumshukuru Mungu pamoja nasi na kutubariki jioni hii njema. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wamonaki wenzangu na watu wote walioko hapa, tunakukaribisha Mwadhama. Karibu sana Mvimwa. Na jioni hii tunakuomba uyabariki mawe ya msingi ya kazi tutakazozifanya ambazo kadiri ya kanuni yetu na utume wetu yanaendeleza utume ule ule wa Kristo. Tunataka kufanya kazi zinazoendeleza utume ule ule wa Kristo wa kumletea mwanadamu ukombozi wa kiroho na kimwili. Na kwa njia ya kazi hizo tunafafanua kwa uwazi zaidi Injili takatifu na hasa amri ya upendo. Jiwe la kwanza tunalokuomba ulibariki ni jiwe la msingi la hospitali tunayotarajia kuijenga hivi karibuni, ili tumwilishe Kristo aliye tabibu. Na jiwe la pili ni jiwe la kituo au jengo la maendeleo ya kina mama, tukithamini na kutambua mchango wa kina mama katika uinjilishaji na katika maisha ya jamii. Sisi wanamvimwa tumedhamiria kuelekeza msaada wa pekee kwa akina mama wanaotuzunguka na kwa njia hiyo kuwawezesha ili wawe vyombo makini zaidi vya uinjilishaji katika kanisa, lakini pia vyombo bora vya malezi katika jamii tunamoishi. Na jiwe la tatu ni jiwe la jengo la maktaba kuu. Ukombozi wa kifikra unahitajika, na mtu aliyekombolewa kifikra ni rahisi zaidi kufafanua kweli za Injili, kuziishi kweli za Injili inavyotakiwa. Sisi wanamvimwa tunadhamiria kujenga maktaba kubwa ambayo itamkaribisha kila mmoja ambaye anatafuta maarifa, na hayo maarifa yamsaidie kuishi vema, lakini pia kuchangia maisha mema katika jamii tunamoishi. Sote tukiwa na fikra zilizo angavu, tukifanya mapinduzi ya fikra, tukamjua Mungu wa kweli, tukamfuasa Mungu wa kweli, tukampenda na kumtumikia kwa kweli, hapo tutachangia maisha mema katika jamii na kuifanya jamii yetu kuwa mahali bora zaidi pa kuishi. Kwa heshima na taadhima, tunakukaribisha hapa mbele uweze kuyabariki mawe haya, na baada ya hapo utasema neno kwetu na kutubariki.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu
Bwana awe nanyi.
na awe.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, watazama watumishi wako ambao kwa huruma yako Wanapenda kujenga nyumba ya tiba kwa ajili ya watu wako, na pia wanapenda kutiisha ulimwengu kwa kuchangia maendeleo ya watu wako kiroho na kimwili. Uyabariki mawe haya ya msingi na ujalie ili kazi ya ujenzi wa majengo hayo na hata matumizi yake vianzwe nawe, viendelezwe kwa msaada wa neema yako na vikamilishwe nawe, ili wewe utukuzwe na wanadamu waokolewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristu Bwana wetu.
Amen.
Mpendwa Baba Abate pamoja na wamonaki wote na wapendwa ndugu zangu, mnaweza kuketi kidogo. Ni baada ya kipindi cha miaka 23 nimefika tena hapa katika monasteri yetu ya Roho Mtakatifu. Nimefurahi kuweza kufika hapa tena na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa dhati kabisa kwa kunipatia nafasi ya kuweza kufika hapa katika monasteri kwa mara nyingine. Katika kipindi cha miaka 23 nimepitia hali za aina mbalimbali kiasi kwamba naona ni kwa muujiza wa Mungu tu kwamba nimeweza tena kusimama katika monasteri hii. Ni wajibu wangu kwanza kutoa shukrani za dhati kwa wamonaki wote, sio tu wa monasteri hii, lakini wamonaki, watawa na waumini katika kanisa letu zima la Tanzania. Nimefurahi pia kuona maendeleo makubwa yaliyofanyika katika kipindi hiki cha miaka 23. Ni dhahiri kwamba Mwenyezi Mungu yupo pamoja na kanisa lake katika taifa letu, lakini vile vile kanisa la ulimwengu mzima. Wapendwa, tuendelee kuombeana.
Tuendelee kusonga mbele katika kuitangaza Injili yake Bwana wetu Yesu Kristo katika mazingira yanayobadilika, mazingira ambayo yana changamoto sana ya pekee katika nyakati zetu. Mawe haya ya msingi yanadhihirisha nia ya dhati ya wamonaki wetu kutenda lile jambo ambalo wamonaki wa Benediktini mwanzoni au katika karne za mwanzo za kanisa waliweza kuokoa, tunaweza kusema, ile utamaduni na maendeleo yaliyokuwa yamepatikana katika himaya ya Warumi. Ni katika kipindi kile ambapo wale walioitwa Barbarians walivamia himaya ya Warumi, na bila kujua tofauti kati ya mambo ya Mungu na mambo ya ulimwengu, na pia hata kutojua mchango wa binadamu kwa hali nzuri ya binadamu, walikuwa wameleta hatari ya kuangamiza sio tu utamaduni wa Kirumi, lakini kuharibu na kuangamiza maendeleo yote yaliyokuwa yamefikiwa na yameletwa na kanisa. Wamisionari au wamonaki wa Benediktini wa wakati ule walichukua hatua ambayo mawe haya yanakusudia kuchukua kwa mazingira yetu ya Tanzania. Walichagua vikundi, hasa wale watoto wa viongozi wa hawa wa Barbari, wakawafundisha ule utamaduni na yale maendeleo yaliyokuwepo ndani ya ulimwengu na ndani ya kanisa la wakati ule, na hivi wakawa wamepata watu wa kwenda kuwaeleza hawa wenzao kwamba mkiyaona machungwa yanaota au zabibu zinasitawi, sio kwamba zilijiotea tu, lakini ilikuwa ni mazao ya nchi na kazi ya binadamu. Na kwa njia hiyo ule utamaduni na maendeleo ya ulimwengu ule kawa umekombolewa. Sisi nasi labda hatuko katika hali ya kulinganishwa na wale Wabarbari waliotoka nje ya himaya ya Warumi, lakini mazingira tunayoishi hata leo hii katika Tanzania hayako mbali sana na hali ile. Kwa hiyo ni baraka kubwa kwamba tunayo ninyi wapendwa wa Benediktini katika mazingira haya, Muweze kuwajulisha watu katika Tanzania kwamba Mungu hakuumba machungwa au zabibu au hasa hakuumba divai. Mwenyezi Mungu aliumba mzabibu, na kwa kazi ya mikono ya wanadamu tunaweza tukapata divai, tunaweza tukapata matunda matamu, machungwa, tukaweza kupata na chakula kizuri cha kulisha miili yetu. Nawatakia kila laheri katika kufanikisha malengo hayo mliyoyaweka katika miradi hii mitatu. Mwenyezi Mungu abariki kazi hiyo, na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumshukuru Mungu kwa neno tulilolipokea kutoka kwa Mwadhama na kwa makuu haya aliyoyatenda kati yetu. Tufungue vitabu vyetu ukurasa 22. Confirm huko.